Wala Mtume asingewasisitiza watu kuyafanya makumi yale na makumi tofauti. Mtume asingekuwa anaamsha watu wake wa nyumbani, wengine wanawake, japokuwa walikuwa na dharura zao hawawezi kuswali, lakini hata hivyo Mtume akiwaamsha wawe macho tu, midomo yao waitumie tu kumtaja Mwenyezi Mungu na kuomba Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu Mtume alikuwa anajua usiku ule au kumi lile la mwisho, alikuwa anajua Mwenyezi Mungu msamaha wake mkubwa sana kwa viumbe vyake, na dua ambazo ataomba viumbe vyake ni kwamba hazirejei. Hayo ni katika mambo ambayo yakufanywa katika kumi la mwisho au katika usiku huu mtukufu wa Lailatul Qadri. Afdalu dua. Sasa tunamalizia katika dua iliyo bora zaidi fi Lailatul Qadri, katika usiku mtukufu wenye cheo. Kama kuna maombi, kwanza mtu anakhiarishwa aombe atakacho, lakini kama utapata Mtume kafundisha mtu aombe nini, itakuwa hiyo dua ni bora zaidi kuliko dua zote ambazo wewe mwenyewe utakuwa nazo mwenyewe. Sana sana wewe maombi yako binadamu utakuwa unaomba yale mambo machache tu unajua faida yake. Umasikini, mwingine hajapata kuzaa anataka watoto, mwingine anaomba hichi, mwingine hichi. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuwa amefundishwa na Mola wake, sasa tupokee cha kukisema katika usiku wenye cheo, katika dua iliyokuwa bora zaidi kuliko dua zote duniani. Qalat Aisha radhiyallahu anha, amesema Mama Aisha, Mwenyezi Mungu amwiradhi, linabii, kumwambia Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, alimuuliza hivi: araaita, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, unaonaje? In araitu, ikiwa mimi nitaugundua, nitauona, nitaufahamu, an waqaftu, kwamba mimi sasa nimesimama katika Lailatul Qadri, usiku mtukufu wenye cheo, ikiwa itanitokezea hivyo, na kuuliza ma aqulu fiha, mimi niseme maneno gani, nitumie ulimi wangu niseme nini? Yani katika dua nitakayoomba kubwa sana katika usiku kama huo niseme nini mimi ya Rasulullah? Tazama, hivi ndivyo walivyokuwa maswahaba wote mpaka wakeze Mtume, walikuwa na pupa ya akhira. Basi Mtume hawakujiamini mpaka dua yao, wanataka Mtume awafundishe mpaka dua. Kama mtu ataufahamu usiku mtukufu wenye cheo, aombe nini kikubwa zaidi? Kila mmoja na lake, lakini kwa binadamu wa kawaida mara nyingi katika dua zake itakuwa dunia imechukua nafasi kubwa ya maana, yaani umasikini, mambo yake yanyooke, mambo yaliyokwama. Mwingine ana maradhi, anaugua sana, anataka apone. Kuna mwingine ana hivi na hivi na hivi, kesi imemkalia vibaya, anataka kesi ile imalizike salama. Yani ana mambo ya kidunia mengi zaidi. Basi madha qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, swala hili Mtume alipoulizwa mkewe Bibi Aisha alisema nini? Qal, Mtume akamwambia quli, sema kama utafahamu kwamba usiku huu sasa umesimama katika usiku wenye cheo au katika kumi la mwisho la Ramadhani, tumia maneno haya wewe. Ikiwafiki kwamba usiku huu umeupata, basi utakuwa umefanya jambo kubwa sana la kuliomba. Mwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, innaka afuun, wewe Mwenyezi Mungu katika majina yako unalo jina unaitwa afuun, na maana ya afuun ni mwenye kupenda kuyakiuka madhambi ya waja wako, huyajali, huyatilii maanani. Sifa hii imo ndani ya jina lako katika majina yako mazuri, afuun, innaka afuun, wewe ni mwenye kuyawachilia mbali madhambi ya watu. Isitoshe, tuhibbul afwa, unapenda jambo la kuyakiuka madhambi ya watu. Hii imekuwa ni katika mapenzi yako Mwenyezi Mungu, unapenda hivyo, wala upendi kuadhibu na kuchukulia kwamba madhali kwa shankera mimi nitawafanyia hivi tu. Hapana, tuhibbul afwa. Aisha, sema hivi wewe, sema katika kumi la mwisho la Ramadhani, na kama utaitambua Lailatul Qadri, sema Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa, na unapenda jambo la kusamehe, fa'fu anni, basi nisamehe mimi. Sema maneno hayo, na msemaji awe na khushu'i wakati anasema maneno haya kwa lugha ambayo ni ngeni kwake, si lugha yake. Ajaribu angalau kutamka maneno haya kwa fasaha na atamke ndivyo, sababu Mtume hakuona ampe mkewe kipenzi chake dua kubwa zaidi katika usiku huo ila maneno haya. Bila ya shaka maneno haya ni bora zaidi kuliko dunia na vilivyomo duniani.